Yes, bana inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa GPS TV online, kwa pamoja tukupashe bana. Kwenye mic hapa ni mimi Kudra, behind camera akiwepo Mtumbadi Kevin Soweto, ikiwa ni siku ambapo imefana tukiwa tumetembelea mojawapo wa kipaji kikubwa kwa maeneo ya hapa kwetu. Kama unavyoona ameshikilia gitaa mkononi hapo. Ni mtu mkali kwenye kupiga hizi mambo hapa, na gisa ambavyo atakwenda kufanya hapa utafurahi bana. Kama hujawa mwanafamili wetu, gusa kipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa kiwa kwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Na kwenda kuishi naye, tutakwenda kumfahamu hivi kwanza alianza kazi yake ya gitaa toka lini na alizamaje kwanza kwenye ulimwengu mzima wa kupiga gitaa. Tunakwenda kuishi naye kwa siku ya leo. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Ya, fresh.
Mishe vipi? Siku ya leo unaonaje kwanza kaka?
Siku ya leo nzuri tu.
Gitaa naona unacho mkononi hapo.
Ya, nayo.
Labda kwanza kazi ya gitaa ulianza toka lini kakangu?
Ya, na muda mrefu. Niseme hivi nishakuwa na miaka 8.
Miaka 8.
Miaka 8.
Labda tukufahamu kwanza kwa majina, unaitwa nani vile?
Ya, naitwa Kido Solo.
Kido Solo.
Ya.
Ukiangalia Kido Solo ni kama jina fulani hivi ambalo limefanania na gitaa, sio?
Ah, yes kabisa.
Labda hili jina ulipewa kwa kufuatana na jinsi gani ambavyo unavyopiga gitaa ama tu ni jina ambalo ulipewa na wazazi?
Ni jina ambalo nilipewa na wazazi lakini nikaongeza na solo sasa.
Solo. Tukienda kwenye upande wa solo ama ndo tuseme ndo ambapo unapojikita sana kwenye upande wa kupiga gitaa ama vipi?
Yes, hapo ndo ninapojikita sana zaidi.
Twende kwenye gitaa, unapiga style zote ama kuna baadhi ya style ambazo ukipiga unaua?
Ya, napiga staili zote lakini kuna ambazo nikipiga lazima nifanye vizuri zaidi.
Ile kwa mara ya kwanza unaingia kwenye ulimwengu wa kupiga gitaa, uliingiaje kwanza? Na ni kipi kilikuvutia kwenye ulimwengu wa gitaa?
Ya, nilipenda tu na pia ni kwamba kuna vitu ambavyo vilituma mimi vinishawishi niingie kwenye gitaa. Nikajikuta nimezama na nimependa mazima kabisa.
Labda vitu vipi vilikuvutia kwenye upande wa gitaa?
Kwanza nilipenda muziki.
Ulipenda muziki?
Yes. Hapo tu.
Kwa jinsi ambavyo ulipenda muziki, tuseme ulipenda kwenye style ya kuimba ama ulipenda tu kwenye style ya kupiga gitaa?
Ya, nilipenda kwanza style ya kuimba alafu gitaa ikafuatia.
Gitaa ikafuatia.
Na ndio maana uimbaji ukijua kuimba na muziki lazima hauwezi kukusumbua sana.
Tuseme kwamba tofauti na kupiga gitaa na kuimba unajua ama vipi?
Ya, najua.
Kuna nyimbo ambazo ushagazifanya ambazo umejipigia gitaa peke yako na mpaka sasa hivi zipo?
Amna niseme bado.
Twende kwenye upande, tumeona siku hizi hapo umekuwa ukipiga gitaa na watu sasa hivi wanakuamini. Labda ni kitu gani ambacho uliwahi kukifanya hapa nyuma ambacho hakijawahi kuonekana kwenye upande wa uso wa watu ambapo sasa hivi hawajakiona ambacho ulikifanyaga kwa gitaa?
Ya, niseme kwamba nimejaribu lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha kwanza usionekane, lakini muda ukifika watu wataviona tu.
Watu wataviona.
Yes.
Na watu walianza kuona vipi kwanza una kipaji cha gitaa kwenye upande wa watu, tukiachana na wewe peke yako kwenye upande wa watu?
Ya, ilibidi kwa sababu unapojifunza gitaa au ukifikia kwenye hatua fulani ndio ukiwa ujitafute mwenyewe kwanza, watu wakujue, watu watakujuaje? Lazima kwanza ufanye mission mingine ya muziki, haijalishi kwamba hakuna chochote kile utakachopata, unafanya kazi tu ili mradi ujulikane.
Twende kwenye upande wa familia. Familia ili appreciate kitu ambacho mtoto wao anachokifanya ama kulikuwepo na vitu ambavyo vilikuwa hapa kati kama vile kukukataza kutokupiga gitaa?
Familia haikunikataza, niliendelea tu na walinisapoti hata kwa mashauri pia kuniinua, ijapokuwa kwamba pesa haipo, lakini hivyo hivyo tu walinisaidia hata kwa maneno. Baraka yao ndio imenifanya niwe hivi leo.
Toka mwanzo ulipoanza kupiga gitaa na mpaka kwa sasa hivi ni mafanikio yapi unayaona kwenye upande, kwenye talent yako hii hapa ya kupiga gitaa?
Ya, kwanza mafanikio ambayo nimeyapata kwenye kwanza kupiga gitaa, kwanza napanda viwango.
Unapanda viwango, unapanda viwango.
Yes. Yes.
Twende kwenye upande wa kiuchumi, hakuna hata hela kidogo ambapo unapoipata kwenye upande wa kupiga gitaa?
Ya, bado.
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 Labda kwenye kufuatana na kazi yako ya gitaa, hakuna mastaa ambapo washaga kufuata wa hapa kwetu, labda pengine kwenye kushiriki kwenye kufanya kuingiza tuseme kwamba zile sound za gitaa kwenye kazi zao?
Wapo.
Kama wapi vile?
Kama Dikirili hapo.
Dikireli ushashiriki kwenye kazi zake.
Yes. Pia sema yaani kwa sasa hivi ni wengi, sijui naweza nikasemaje maana ni wengi kabisa, sijui nitawatajaje, ni wengi.
Hapo umemtaja Dikireli, labda ni kazi yake ipi ambapo ulishiriki pale ndani na ukafanya vizuri kwenye sound, kwenye kuingiza sound ya gitaa kwenye kazi zake?
Ya, kazi yake ambayo nimefanya vizuri zaidi ni ile ya Opa.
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 Pale ndani umeingiza sound. Kama sound ipi vile ambapo tunaweza tukaisikia hapa tukasema ah, hiki kitu tulikisikia kwenye kazi ile pale?
Yes. Ya, ndio hii hapa.
Asia unyama sana kakaangu. Umeua sana, hongera sana kakaangu.
Asante.
Labda pengine hujawahi kupata opportunity za kwenda nje na mkoa wetu wa Kigoma ama nje ya nchi.
Tofauti na hapa Tanzania.
Yeah, bado sijapata hiyo information, bado nimetulia.
Ila kwa sasa hivi tukutambue kwamba unafanya kwenye upande wa gospel ama hata kwenye muziki wa kawaida unafanya, maana tumesikia hapo umefanya kwenye kazi za ya Diki.
Yeah, nafanya yani hapa nafanya Bongo Flava pia hata na gospel.
Pia
Lakini zaidi sana Bongo Flava.
labda ni mwana gospel yupi ambapo waga nakuvutia sana hapa kwetu ambapo unapenda sana ufanye naye kazi na hujapata opportunity?
Mwana gospel hapa kambini.
Yeah.
Yaani, niseme kwamba kuna baadhi ambao nilipenda nishafanya nao kazi. Ila kuna ambao bado kama Achumbo F.
Achumbo, Fiston Achumbo.
Fisto Achumbo bado sijafanya naye kazi, lakini natamani kufanya naye kazi.
Unatamani kufanya kazi na Achumbo.
Yes.
Labda ni kazi ipi ambapo umeipenda ya Achumbo ambapo ameshagafanya na ambapo sasa hivi ipo?
Yaani hii ngoma ambayo sasa hivi ameitoa, ambayo sasa hivi imeiti Ombe Tekeo Chimba.
Ombe. Ombe Tikio Chimba. Labda ni sehemu ipi ambapo ulipenda ushiriki pale ndani tusikie sound ya gitaa ya kwako Kido Soul?
Hamna, hiyo nimependa tu lakini sijafanya chochote kile kuhusu yeye, lakini nimependa hiyo sound.
Lakini unatamani kufanya naye kazi.
Yes.
Labda neno moja kwake Fiston Achumbo hapa ambapo akikusikia akifuatilia interview hapa anaweza kaona kwamba huyu mtu anahitaji kufanya kazi na mimi. Neno moja hapo.
Yaani kusema kwamba kwa sababu kwenye life inahitajika kuinuana au kusogezana mbele, kama jinsi na mimi kwenye level yangu nitakayomsogeza mbele na yeye pia atanisogeza mbele.
Yeah, kwa
Kifupi kwamba tunatakiwa tushirikiane zaidi ili kuinua vipaji ambavyo tunavyo.
Twende kwenye upande labda kwa familia, tuingie kidogo hapa. Twende kwenye nafasi ya vipaji. Umezaliwa na kipaji ukiwa peke yako ama kuna vingine vipaji ambavyo vipo kwenye familia yenu ambavyo havijatoka na ambavyo vimeshatoka ambavyo hatujui sisi?
Ya, tuseme kuna vipaji ambavyo vipo ambavyo bado havijatoka lakini vipo.
Kama kipaji kipi ambacho kipo kwenye familia yenu ambapo unakiona?
Ya, hapa kwanza kuna dancer hapa ambaye anaitwa Mbosso.
Mbosso ya tuna Mbosso, huyu Mbosso dancer hapa kwetu tunamjua huyu.
Ya kaka Mbosso dancer ya hapa kwetu. Ya. Hapo kuna mwingine ambaye anaimba Kashindi Favor.
Kashindi Favor amefanya kazi nzuri na nani David Kizo.
Au yes.
Tunamuelewa huyu. Na kuna kingine kipaji hapa?
Ya. Mwingine kipo peti fulani hivi mdogo wangu anapiga drumu. Ya, mwingine yupo.
Hongera sana. Bado unajisikiaje kwanza kuzaliwa kwenye familia ya vipaji?
Ya, asante. Furaha tu, furaha zaidi.
Furaha.
Furaha.
Lakini nikiangalia katika vipaji vyote vipo tofauti tofauti, kuna udance, kuna kuimba, kuna gitaa. Ni kitu gani kipo hapa kwenye familia yenu kwanza?
Kama kisi umesikia hapo ni vyote ambavyo vimeenea hapo.
Yaani kila mtu ana tuseme kwamba kipeo chake.
Yes.
Hongereni sana.
Asante.
Bana, nilikuwa nayo hapo Kido Solo akiwa na gitaa yake hapo na akiwa amepiga kitu ambacho umekisikia hapo kwa kama ameshiriki kwenye kazi ya Dikerele, na si kwamba umesikia la, na hapa anakwenda kupiga ili tusikie vitu vingine ambavyo labda sisi hatuvijui kutoka kwake Kido Solo kupitia gitaa yake hapa. Tungeomba tufanyizie kangine ka kitu ambako labda pengine watu wetu wanaweza kakapenda kukasikia na labda watazamaji wote ambapo watakuona Kido Solo.
Yes.
Sound nzuri hapa. Yes, bana, kama uliko nami mwanzo mwisho niseme kwamba hongera sana kwa kutufuatilia, na kama hujawa mwanafamilia wetu gusa kipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa kuwa mwanafamili wa GPS TV Online. Kwa pamoja tukupashe bana, kama umesikia hapa na kama umeona kitu chochote kupitia browser hapa, dondosha comment hapo yako hapo, tutakuwa tumekupata zaidi. Ulikuwa nami Kudra Beard Camera, kipo Mtumbadi Kevin Soweto.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.